Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Na kuna wengine kwa sababu ya makosa, wakati mwingine inatokea mizozo baina ya watu wa sunna, ikawa hawa na hawa wamezozana, labda pengine suluhu haijapatikana au imeshapatikana, kuna mizozo ilipita wakamalizana, pana watu bado wameshikilia misimamo kwa ndugu zao. Yule mimi siwezi kuongea naye, si mmekalishwa kikao, suluhu ikafanyika, mbona uzungumzie naye? Mimi sitaki tu, siwezi kukaa naye, twende tu tutajuana mbele huko, lakini kwa sasa hivi bado roho yangu haijatakata, kwa maana suluhu haijatakatisha roho yake. Au akashikilia misimamo kwamba huyu sawa tumeshasuluhisha, lakini mpaka tuje tukae naye pamoja, hebu subiri kwanza. Hii ni kuvuka mipaka, na ni makosa ya kawaida baina ya ahli sunna. Huku ni kuvuka mipaka na huku ni kuonyesha utoto na kwamba hujakomaa na unakhalifu misingi. Kibaya zaidi leo hii katika saha ya da'wa yetu, kwa watu wenye kufuatilia mambo, sasa achilia mbali hawa maduati kukosoana na kufanyiana miamala migumu, wakati mwingine pameingia sasa watu wa kawaida. Kuna baadhi ya maeneo mashekhe wako kimya, wanasalimiana, wanatumiana message wakikutana, wakipishana njiani wanawashiana taa na kupigiana honi. Sasa pana watu wengine wa kawaida ambao wako chini ya hawa mashekhe hawa. Mimi ninatumiaga lugha ya machawa, lugha ya sasa hivi hiyo, watu vimbelembele, hawajasoma, hawajafanya chochote, wanaweza wakawapa baadhi ya watu hukumu kubwa kuliko hata wale mashekhe wenyewe. Haya tunayaona katika baadhi ya miji, pengine katika miji yetu mambo haya hayajafika, Allah tusalimishe asifike. Katika baadhi ya miji yako unamkuta kijana ami, ni mtu wa kawaida, hajawahi kusoma dini, au kama ana taaluma labda taaluma ya kidunia huko, tumempa nafasi labda kwamba wewe bwana utakuwa ndio fundi bomba wa msikiti, fundi bomba wetu msikitini. Au mwingine amefanywa kwamba ni storekeeper, kazi yake kupima vyakula kwenye markazi, labda kama tuna markazi, kazi yake ni storekeeper tu, kupima maharage na michele kwa ajili ya kupeleka jikoni kwa wanafunzi. Si mtu wa kusoma dini. Kwa sababu ya ufundi bomba wa msikiti na ustorekeeper, kazi yake kupima maharage na michele, amekuwa karibu na mashekhe, ni mtu wetu karibu. Hebu tengeneza bomba lile, vipi umepima leo ngapi, kilo ngapi? Kwa nimepima dona 40, zidisha 10, kuna wageni. Kwa kule tunamtumia kwenye kazi zetu, aona sasa na yeye ana nafasi ya wale mashekhe. Kwa hiyo anaweza akajeruhi, anaweza akaadilisha. Alafu wengine hujificha kinyume, kama vile ni wale mashekhe wanafanya, kumbe yeye. Kuna vijana hawa wajinga sana, na wanaweza wakaendeleza chuki baina ya maduati. Lakini sio wale mashekhe wakikutana wanasalimiana, tunaweza kuzungumza, huyo si katika sisi huyo. Mtu sunni, mtu wa sunna, mtu salafi, mtu asema huyo sio mwenzetu bwana. Tena vijana wengine wanapiga simu kwenye baadhi ya maeneo, akipita hapo msimpe nafasi hapo, hamna shekhe amesema maneno hayo. Au pengine palikuwa pana matatizo yameisha, anazungumza storekeeper, si umeelewa, fundi bomba wa msikiti, kwamba huyo fulani akija hapo msimpe nafasi. Sasa unamuuliza kwa nini huyo sio mwenzetu? Sio mwenzetu wapi? Kwenye kabila lenu au kwenye da'wa salafia? Maana kama ni kwenye da'wa salafia tuna misingi kwa hoja moja, mbili, tatu. Ama sasa unakusudia kama sio kabila lenu, au kama sio mwenzetu kwenye ukoo wenu, hayo hayatuhusu sisi. Kuna baadhi ya misikiti watu wanazozana kwa sababu fulani azungumze au asizungumze. Ukiangalia huyo aliyesema asizungumze ni nani? Ukipekua ile, ukitafuta ile cheni, unamkuta ni chawa. Kuna kijitu pale kistokipa ndio kimesema yule hatuko naye sisi. Je, hao mashekhe wanasemaje? Kimya. Kwa sababu mashekhe wanazungumza kwa ilmu. Anajua nikizungumza huyu fulani asizungumze mahali fulani, ina maana ni nakdi, nimefanya jarhi, nimetuhumu dini yake. Nikiitwa kikao na hoja za kwamba huyu fulani hafai kuzungumza msikiti fulani au hafai kushirikiana na masalafi. Mashekhe kwa sababu wanaona mbele, anafunga mdomo wake, haropoki.
Sasa storekeeper au fundi bomba sasa, kwa sababu hajui ataropoka. Mkimuita kikao, kwa nini ulisema yule bwana asipewe nafasi? Amini aeleweki. Nani amekwambia? Unafuatwa nani? Mashehe, basi itakuwa nimeteleza, itakuwa nimekurupuka hapo. Mashehe zangu mtanisamee, astaghfirullah wa atubu ilayhi, la haula wala quwwata illa billah. Akaingiza na azkari wala hazipo. Jahil. Watu hawa wameharibu da'wa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa tukisoma haya masomo haya tunajifunza kupita kati na kati. Na mimi ninatumia nafasi hii kujinasihi mwenyewe na kuwanasihi maduati na mashaikh mbalimbali, tusimamie nafasi zetu katika da'wa. Yale mambo ya kusema mashaikh wayazungumze mashekhe na wasizungumze mastokipa na mafundi bomba, wayazungumze mambo yale. Kama kuna mtu ana matatizo, pengine mmeshakaa vikao vya suluhu, unaona ile suluhu haijaenda sawa, hastahiki kupewa nafasi, wale mashekhe ndio waseme na sio wazungumze watu wa kawaida. Alafu nyewe mashekhe mkikutana wenyewe kwenye nadwa, sijui mmekutana kwenye harusi, sijui kwenye misiba, mnakumbatiana kwenye nadwa, wote mnapewa mihadhara. Shekhe wa kwanza atazungumza baada ya dhuhuri, shekhe mwingine baada ya magharibi, wakati kuna vijana wako huko wanamtahadharisha huyo shekhe. Mwajenga picha gani kwa watu? Huu ndio uchawa ninaozungumza mimi. Sisi tuna udhuhu katika dawa, mtu hafai hafai, 1 2 3, black and white, huyu hatufai, manhaji yake mbovu. Akija hapa shekhe, bwana wewe ulikuwa ndugu yetu, una matatizo haya 1 2 3, hapo huwezi kuzungumza na mashekhe wametuambia mambo hayo. Lakini sasa hamna kitu, ana nini? Wewe ngoja utakuja kujua tu, utakuja kujua huko mbele ana nini. Ana vitu vitu huyo, hatumuelewi elewi vitu gani. Usiletee umbea katika dawa bwana, usitaki kutugombanisha na ndugu zetu kwa mambo ya kijinga. Na kuna watu pia katika dawa hii wana double standard. Ikipita mizozo atachagua watu. Kuna watu watakuwa nao karibu, atawasalimia, atafanya nao muamala, wakati kwenye mzozo walikuwa upande wa pili, hawakuwa upande wake. Alafu kuna wengine ataendelea kuwakata. Sasa wewe unatumia kipimo gani? Unatumia hela? Unatumia kipimo cha vyeo au nafasi? Maana hawa walikuwa pamoja kwenye msimamo wao. Sasa jambo limeisha, mbona umebakisha wachache? Wengine unawachekea, wazungumza nao. Unatumia kipimo kipi cha usalafi kwenye kuwabagua hawa watu? Au pana baadhi ya mashehe mlizozana mmepatana, mapendana, mbona hawa wengine upatani nao?